Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya nahwu. Leo tupo katika darsa nambari 12. Ad-darsu athani ashar, somo la 12, al-mubtada wal khabaru, mubtada na khabar. Al-mubtada wal khabaru, mubtada na khabar. Ni nini maana ya mubtada na ni nini maana ya khabar? Anatufafanulia. Al-mubtada, mubtada, taarifuhu, taarifu yake, huwa al-ismu, nalo ni jina, almarfuu, lenye dhamma, lenye raf'u, alladhi, ambalo, tabda'u bihi aljumla, linaanza kwalo sentence, yani linaanza kwa jina hilo sentence. Huwa alismu, ni jina almarfuu, lenye dhamma, alladhi, ambalo, tabda'u bihi aljumla, linaanza kwalo na kwa jina hilo sentence. Bi maana mubtada ni jina ambalo lenye dhamma, linaanziwa kwalo sentence, bi maana linakuwa mwanzoni mwa sentence. Wal khabaru, na khabar, taarifuhu, taarifu yake, huwa alladhi, ni ambalo, ni jina ambalo, yukhbaru bihi anil mubtada'i. Huwa alladhi, ni ambalo, yukhbaru bihi, utolewa habari kwalo, anil mubtada'i, kutokana na mubtada, wayatimu bihi, na inatimia kwalo, maana kwa jina hilo, maana aljumla, maana ya sentesi. Khabari maana yake, taarifuhu huwa alladhi, ni ambalo, ni jina ambalo, yukhbaru bihi, utolewa habari kwalo, anil mubtada, kuhusiana na mubtada, yani hii habari, hii khabar inatolewa habari kwayo kutokana na mubtada, wayatimu bihi, na inatimia kwa hiyo habari, maana aljumla, maana sentence. Bi maana inapopatikana mubtada lazima ipatikane na nini? Na khabar, kwa sababu kwa kupatikana khabar ndo inakamilika kwayo nini maana ya hiyo sentence. Mithaluhuma, mfano wake hiyo mubtada na khabar, Zaidun mujtahidun, Zaid ni mwenye kujitahidi. Kwa hii habari ambayo mujtahidun ndio inaitolea habari mubtada ambayo ni Zaid, kwamba hili jina la pili ambalo ni habari linaitolea habari jina la kwanza ambalo ni mubtada Zaid, kwamba huyu Zaid ni mwenye kujitahidi. Idahu, nubainisha fi almithali sabiq, katika mfano uliopita, Zaidun mujtahidun, Zaid ni mwenye kujitahidi. Najidu, tunakuta, annahu, kike yake, taallafa min ismaini, limeundika kutokana na majina mawili. Al-awwalu, la kwanza, waqa'a fi ibtida'i al-kalam, limetokea katika mwanzo wa maneno, wa huwa Zaidun, nalo ni Zaid. Walihadha, na kwa sababu hii, yusamma mubtada'an, huitwa ni mubtada. Wathani, na jina la pili, waqa'a ba'dahu, limetokea baada yake, liyukhbirana an halihi, ili litupe habari kuhusu hali yake, ni Zaid huyo hali yake ni mwenye kujitahidi. Walihadha, na kwa sababu hii, yusamma khabaran, huitwa kuwa ni khabari. Al-i'rabu, i'rabu Zaidun kwa ni mubtada'un marfu', mubtada kama tulivyosoma, ana mubtada ni jina ambalo linaanziwa kwalo sentence. Mubtada'un marfu' ni jina lenye dhamma, wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, ad-dhammatu adh-dhahiratu, dhamma iliyodhihiri, ala akhirih, mwishoni mwake. Nakamilisha kama hivi. Mujtahidun khabarun marfu'un, ni khabar, ni rafu ambayo tumeona maana ya khabar, wa alamatu raf'ihi, na alama ya rafu yake, ad-dhammatu adh-dhahiratu, ni dhamma iliyodhihiri, ala akhirih, mwishoni mwake, kama tulivyoeleza kuhusiana na i'rab. Insha Allah taala tutaandaa kitabu maalum ambacho kimewekwa ndani yake mifano mingi ya i'rabu ili iwe ni wepesi katika ufuatiliaji wake, kwa sababu kama tulivyoeleza kwamba darsa hii ya i'rab inahitajia ubao. Kwa hiyo tutachukua hicho kitabu kama vile ni niaba ya ubao insha Allah taala. Almunaqashatu fi qawlina Zaidun mujtahidun, majadiliano katika kauli yetu katika neno hili Zaidun mujtahidun. Sin sual min kam kalimatin, kutokana na maneno mangapi? Min kam kalimatin, kutokana na maneno mangapi? Yataallafu Zaidun mujtahid, linaundika au inaundika sentensi hii Zaidun mujtahid. Yataallafu min ismi min kalimataini, inaundika kutokana na maneno mawili.
Sin sual, ma naw'u alkalimati alula, ni ipi aina ya neno la kwanza? Ismun ni jina. Sin sual, madha yusamma alismu alladhi, madha yusamma alismu, nini huitwa jina? Idha waqa'a fi ibtida'i alkalam, pindi litakapotokezea katika mwanzo wa sentesi, inaitwa mubtada, inaitwa mubtada. Sin sual, hal nahsulu an kalamin mufidin, je tunapata maneno yenye faida bidhikri almubtada'i faqat, kwa kumtaja mubtada tu? Hivi tutapata maneno yenye faida kwa kutaja mubtada tu? La, hapana. Tukasema Zaidu Zaidu tu tutapata faida tu, isipokuwa tutapata tu faida ya umoja wa maana ya neno basi. Sin mal kalimatu allati, ni lipi neno ambalo tamma biha alkalam, limetimia kwalo maneno, wa akhbaratna, na limetukhabarisha sisi, anil mubtada, kuhusu mubtada, yani kuhusu mubtada. Mujtahid, neno mujtahid ndio limetupa habari ya huyu hali ya mubtada, kwamba mubtada kumbe hali yake ni mwenye kujitahidi ambayo ni Zaidi. Sin madha nusammi alkalimata allati, vipi au nini tunaliita jina ambalo tamma biha alkalam, limekamilika au imekamilika kwalo maneno au yamekamilika kwalo maneno, wa akhbaratna anil mubtada'i, na limetupa habari sisi kuhusu mubtada. Nusammiha khabaran, tunaliita kuwa ni khabari. Nusammiha khabaran, tunaliita kuwa ni khabar. Amthilatu almubtada'i wal khabari, mifano ya mubtada na khabari. Aljumlatu sentesi, almubtada mubtada, alkhabaru khabar. Muhammadun najihun, Muhammad ni mwenye kufaulu. Muhammad ndo mubtada, najihun ndo khabar. Na irabu yake kama ile pale ilivyoirabiwa. Mifano hii yote inairabiwa kama irabu ile pale. Almasjidu qaribun, almasjidu ndo mubtada, msikiti upo karibu, qaribun ndo khabari. Almataru ghazirun, mvua ni nyingi. Almataru ndo mubtada, ghazirun ndo khabari. Athawbu jadidun, nguo ni mpya. Athawbu ni mubtada, jadidun khabar. Albaitu baidun, nyumba ipo mbali. Albaitu ni mubtada, baidu ni khabari. Naam, insha Allah taala tutaishia hapa. Sehemu ambayo itakuwa ni mushkila itauliziwa insha Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.